Not expose too much.
Tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Belaire last time, ulifanya exclusive na yeye pia, ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetamani kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Rose ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire. You understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Kuna swali hapa.
Yeah.
Tunataka kufahamu wewe na Rick Rose tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Imekuwa ni haraka sana ama imeshangaza sana watu na kuwaona mnacheza pamoja, mna kiss na vitu vya namna hiyo. Umenielewa eh? Ile inatengeneza picha kwa watu kwamba you guys kuna kitu ambacho kinaendelea. Sema wewe ni moja kati ya watu ambao huwa mna declare sana vitu hamtaki kuweka wazi. Ile inaonyesha kabisa, inapigia mstari kuwa you guys kuna chochote ambacho kiko kati yenu.
Atupe maelezo
Kwa sababu sio rahisi kwa watu ambao ni washikaji tu.
Sija,
For the first time mnacheza, anakushika vile.
there was no kissing.
No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama anakukiss,
Oh, sasa
You are coming to your lips, don't
anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that. Nilikuwa unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha, unajua sio mpaka mtu akwambia mimi na huyu ni wapenzi, lakini
kwa kitu.
Mmeshakuwa watabiri.
mnavyoonekana tu machoni vile anakusogezea ulimi.
Mmeshakuwa watabiri wa hali ya hewa. Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so
Hamisa Mobeto.
Anakuja tarehe 4 Desemba.
nitamuuliza in person. I'm not sure about the dates.
Hamisa Mobeto.
Tumeona kwamba wameposti kwenye siku ya bata la da, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja, na wewe ndio umeconnect huo mchongo baada ya kuonekana naye.
I don't know. Aha. Hiyo sasa utauliza walopost.
Okay, Hamisa, hebu weka
Hamisa Mobeto, by the way,
Guys, it's so
wazi, uko na
tungetamani kufahamu mahusiano
hard.
mahusiano na Rick Ross au haupo na mahusiano na Rick Ross?
yako for this time.
Jamani, nasikia joto.
Unaweza kutujibu hilo kidogo?
Tuambie kwanza hili kwa sababu subiri
Simple, swali simple hapo.
Mahusiano na Rick Ross
kidogo,
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni wanafamilia.
yaani familia ya
ya kimapenzi.
No, can we go?
kibiashara, kiutu, kimapenzi, kwa sababu mnaonekana pale.
I'm suffocating, guys. I'm
Yeah.
Hebu tuone kwa kuwepo hiyo.
so
Mbali na hilo, subiri Hamisa kidogo.
Jamani, si suffocating.
I am suffocating, you
Mbali na
Okay, sawa.
guys.
hilo la Rick Ross, tunataka tujue Harmonize alipokuja Tanzania kuna kitu alizungumza, akasema kwamba kuna yeah, tunataka utuwekee hili sawa.
Harmonize tena. Alisema nini?
Akasema kwamba umekuwa ukimtafuta mfanye ngoma, lakini kutokana na mahusiano aliyopo kati ya yeye na baby daddy wako mnashindwa kufanya ngoma.
Mambo gani?
Hili lina ukweli kiasi gani?
Naomba nisimwongee kuhusu Harmonize.
Lakini mnaongea fresh, sio?
Umesha kumtafuta mfanye ngoma kweli?
Kama kuna kitu chochote alichokisema basi sawa.
Mnaongea mwongee.
Hakina ukweli au kina ukweli?
Can I leave?
Namba yake ya simu unayo?
Takutia koni. Leave me alone.
Swala mwisho kwako Hamisa, la mwisho kabisa. La mwisho kabisa. Waambie chochote ambao sasa hivi wanakuita wewe danga la taifa.
Wananiita hivyo eh? Mchaga, naomba niondoke.
Sasa mwacheni nafasi katikati apige picha.
Ndio maana ametoa hizo.
Mwacheni hapo watu wapige picha eh.